Kwamba serikali ya Kenya Kwanza, tukiwa na Chief Hustler, Deputy President Mheshimiwa William Ruto, serikali ya Kenya itakuwa serikali ambayo itasimamia uchumi ambao utalenga mwananchi wa kawaida. We shall have a government that will have policies that will target the plight and the lives of the ordinary Kenyan. We do not intend to have a government that puts a burden on the people of Kenya. Hiyo ndio itakuwa serikali ya Kenya Kwanza. We want to make it very clear kwamba serikali ya Kenya Kwanza shall not be a vindictive government. Listen to this very carefully. Serikali ya Kenya Kwanza shall not be a vindictive government. Sio serikali ya kulipisha kisasi na kufinya watu. That is history. We want to tell the government of the day, do not live in fear. Do not live in fear. But if you have stolen money from the people of Kenya, then you have everything to fear. That is the only thing you need to fear. Lakini sisi tunasema we are one, we are united, and Kenya Kwanza is going to form the government. Jambo langu la tatu, na tena nataka msikie vizuri. Niseme ama nisiseme? Niseme ama nisiseme? Mimi nataka niambie Wakenya, porojo ilikuwa imezungushwa kwamba Ruto hatakikani na serikali za kimataifa. Walikuwa wamezusha porojo kwamba yeye is not a credible leader katika Kenya hii. Yeye walikuwa wamezusha porojo kwamba yeye hatasimamia uchumi ama hatasimamia uchumi kwa njia inayofaa. I want to make it very clear and to discount that those rumors have now been quashed because the people of Kenya have decided that they have not seen anything wrong in the Kenya Kwanza leadership, including William Ruto, and therefore the international community has nothing to fear about Kenya Kwanza. Finally, mimi nataka niambie ndugu zetu wale wa Azimio, wakati tulikuwa kule, na hii hadithi nataka niwaambie, walikuwa wakisema sisi tuko kwa Kenya, oka oka oka. Ndugu na dada, hiyo ilikuwa kichinjio, hiyo ilikuwa holding ground. Walikuwa wamepanga njama tuzidi kucheza dansi pale, lakini hatimaye lengo la Uhuru ilikuwa kutupeleka kwa wazee wa kitendawili. Mimi na wenzangu tukaponyoka na wengine wengi, lakini ndugu yangu Kalonzo amekorogwa tena, ameenda kule, ameenda kubeba mzigo tena, na mimi nasema, ndugu na dada, if there is a burden that the people of Kenya have carried, if there is a load that the people of Kenya have carried, ni huyu mtu ambaye tunaita kitendawili, who has always made sure he does not accept the results of the election. Hapo ndio tuko nayo. Na pale Jacaranda, where Uhuru went, I want to remind Uhuru, President Uhuru, when we were supporting Kitendawili, hapo ndio tulikuwa tunaenda ili Kitendawili aapishwe kwa hiyo Jacaranda grounds. You have actually, Mr. President, walked to the place where your own victory was being challenged. Mr. President, I'm trying to reconcile my mind.
And I want to ask only one question. Is there some guilt conscience that you carry personally about Kitendawili that you decided to go where he actually wanted to go and deny your victory? That is only a question that can help Kenyans clear their mind that they cannot understand the path you have taken, the route you have taken to actually try and impose a project on the people of Kenya. Hatutaki mradi, hatutaki kulipa kodi kubeba mradi, hatutaki watu ambao wananyanyasa wadogo wa Kenya hii, hatutaki watu ambao wanaogopa demokrasia. La mwisho, wasijaribu kuiba kura ya Mkenya. Weka mkono juu, shika, sema earthquake, earthquake, earthquake. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Tuingize Chief Hustler, Mheshimiwa Deputy President. Karibu.